Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa robo fainali, mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya wenyeji Mamelodi Sundowns, ambapo mchezo huu ulikuwa ni moja ya mchezo ambao umeweza kuvutia katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kuvutiwa kwa jinsi ambavyo Yanga wameweza kupambana na kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako jinsi ambavyo wachezaji wa klabu ya soka Yanga wameweza kupambana kulipambania taifa la Tanzania. Wewe una kipi cha kuambia? Kwa sababu wameweza kujitolea kupambana mwanzo mwisho katika michezo yote miwili ambayo wameweza kucheza, ambapo mchezo wa mkondo wa kwanza ulichezwa jijini Dar es Salaam ukamalizika kwa sare ya 0-0, lakini mchezo wa mkondo wa pili ambao umeweza kuchezwa siku ya leo umeweza kumalizika kwa sare ya 0-0. Kwa hiyo ndani ya dakika 180 kati ya Yanga Sports Club na Mamelodi Sundowns, basi kwa upande mwingine hakuna timu ambayo imeweza kuscore goli katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini mikwaju ya penati ndiyo ambayo imeamua hatma ya Yanga kutolewa na Mamelodi Sundowns kuweza kusonga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu katika mikwaju ya penati Yanga Sports Club ndio waliokuwa wa kwanza kupiga penati. Penati ya kwanza ilipigwa na Master Stephane Aziz Ki, lakini Aziz Ki aliweza kukosa mkwaju wa penati huo. Lakini penati ya kwanza kwa upande wa Mamelodi Sundowns ilipigwa na Marcelo Allende, kisha akaweza kuscore penati hiyo. Yanga penati yao ya pili ikapigwa na Augustine Okrah, Okrah akaweza kuipata penati hiyo. Lakini penati ya pili kwa upande wa Mamelodi Sundowns iliweza kupigwa na Gaston Sirino, lakini mchezaji huyu aliweza kukosa penati hiyo. Na tunashuhudia penati ya tatu ya Yanga ilipigwa na beki Big Brain Defender Dickson Job, lakini mkwaju wa penati aliweza kukosa, huku penati ya tatu kwa Masandawana ikipigwa na Lucas Ribeiro akaweza kuscore bao la pili kwa mkwaju wa penati. Na penati ya nne kwa upande wa Yanga ikapigwa na Joseph Guede akaweza kuipata penati hiyo. Kwa hiyo score hapo ikawa inasoma Yanga amepiga penati 4 na kupata penati 2, huku penati ya nne kwa upande wa Mamelodi Sundowns ikipigwa na Maema na kuweza kupata mkwaju wa penati. Kwa hiyo tunaona Yanga penati yao ya tano Ibrahimu Hamadi Bacca aliweza kukosa mkwaju wa penati. Kwa hiyo moja kwa moja Yanga wakawa wamepiga penati 5 na kupata penati 2, huku Mamelodi Sundowns wakipiga penati 4 na kupata penati 3. Kwa hiyo moja kwa moja Mamelodi Sundowns wakaweza kunufaika na kusonga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kiukweli Yanga Sports Club wameweza kupambana na kujituma mwanzo mwisho. Kila Mtanzania amejivunia uwepo wa Yanga katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club kumalizika na Yanga kutolewa katika mikwaju ya penati kupitia Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, ambaye aliahidi kusapoti kwa goli moja ambalo kila timu ingefunga basi angetoa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa kila goli moja. Basi kwa upande wake ameweza kuipa pole klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa kuweza kufanya vizuri na kutolewa katika hatua ya robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ameweza kuiposti logo ya klabu ya soka Yanga Sports Club katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kisha akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: mchezo mzuri Yanga, mmeonyesha kiu na juhudi ya kuliletea heshima nchi yetu hadi kufikia hatua hii. Tunatarajia makubwa zaidi kutoka kwenu kwenye mashindano haya ligi ya mabingwa ya shirikisho la soka Afrika msimu ujao. Tutaendelea kuwaunga mkono na kuwapa motisha. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa hongera zake na kongole kwa klabu ya soka Yanga mara baada ya kuliheshimisha taifa la Tanzania katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu bwana, nini mtazamo, kipi ambacho unakiongelea kuhusiana na hiki ambacho amekisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Hassan Suluhu? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako na sisi tutakuja kuyasoma.